For the same.
Bodi ya usimamizi wa jumba la biashara la Lake Basin mjini Kisumu sasa inailaumu tume ya maadili na kukabiliana na ufisadi EACC kwa kuwa chanzo na kusuasua kwa kuanza rasmi kwa biashara katika jumba hilo kwa zaidi ya miaka miwili. Akizungumza na wanahabari mjini Kisumu, mwenyekiti wa bodi hiyo Calvin Odoyo amesema duka hilo lina uwezo wa kuzalisha nafasi za ajira. Odoyo anasema ama sasa anaitaka EACC kukamilisha kwa uharaka uchunguzi wa kufujwa kwa shilingi bilioni 2 na maafisa wa serikali.
In and around this region, there are many other agencies which have spent billions of government money. They have nothing to show for it. Yet, the Lake Basin Development Authority has been under constant investigation, statement writing, and visiting and office raids since 2013. Otherwise, we would find it difficult to agree, but with the demonstrations that there is a biased investigation process going on. We recently wrote a protest letter to the EACC, the letter whose response we are still waiting for. In the letter, we requested them to expedite the investigations into this mall. We also requested that if they have any evidence, which they started looking for in 2013, to take the culprits to court so that the